Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. وزدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اما بعد، naendelea na Surat At -Infitar, idha samaa infatarat, na tulisimama katika aya za baada aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Naam, tumesema aya hizi baada ya kutaja vitisho vikubwa vya yale yatakayotokezea dakika za mwisho siku ya Kiyama, siku ya mwisho ya kuwepo kwa ulimwengu huu, itapo expire validity ya ardhi na vilivyokuja katika ulimwengu huu, halas vyote vitatoweka na kila kitu kitaangamia. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anamwambia binadamu, anamhutubia kila binadamu aliyeghurika, akadanganyika, akahadaika, ikiwa shetani wake ndio aliompoteza au matamanio yake kuendekeza dunia. Na ukiendekeza dunia, kwa sababu nafsi amaratun bisu, nafsi inahimiza na inaamrisha ufanye maovu. Kwa nini? Kwa kutokuamini kwa Mwenyezi Mungu, kutokuamini baada ya vitisho vyote hivi, basi binadamu anaambiwa usighurike. Ya ayuha linsan ma gharrak, kitu gani kilichokughurisha? Kitu gani kilichokughuri? Birabbika alkarimu, ukamwacha Mola wako mlezi aliyekuwa mkarimu mtukufu. Alkaram mara nyingi inakuja karimu utukufu, kiram kwenye heshima, na karimu ukarimu, ukarimu. Na katika mifano ya ukarimu wake hapa imetaja alladhi, ambaye, yule ambaye khalaqaka fasawaka faadalak, yule aliyekuumba akakuweka sawa, akakunyosha, akakufanya mu'tadilan, na qiraa nyingine faadalak. Yote inazidisha maana katika nini? Kuonesha maumbile ya binadamu namna gani alivyotengenezwa, namna gani alivyoumbika, namna gani alivyokuwa assembled katika viumbe, katika viungo vyake, na kwamba binadamu a human is an assembled parts and organs ambazo zenye kucoordinate pamoja zikafanya kazi synchronizing together. Ukitizama katika kiwiliwili cha binadamu namna alivyoumbika, basi ataona namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Kwa ukarimu wake amemuumba, khalaqaka fasawaka, amekuumba akakuweka sawa. Sabbih isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa. Kiumbe chochote kile alichokiumba mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amekitengeneza, amekiweka sawa vizuri, hakuna doa, hakuna dosari katika chochote alichokiumba Mola. Lakini alladhi yakhluqu al-insan, yakhluq, mwenye kutengeneza binadamu. Na kutengeneza kwa binadamu tofauti na kuumba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametumia kwa binadamu kwamba anatengeneza, lakini anatengeneza kutokana na vitu alivyokwisha kuviumba Mwenyezi Mungu. Isipokuwa Mwenyezi Mungu tabarakallah, ametukuka Allah. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin, mbora wa viumbe, mbora wa waumbaji wote. Kwa hivyo kuna yakhluqu kwa binadamu, anaumba, lakini Nenda kaumba hichi kutoka nini na hicho kutoka nini na hicho kutoka mwisho na kutoka kitu alichokiumba Allah. Kwa hivyo kuumba kwa binadamu si chochote, anatengeneza kutoka kitu kawa kitu kingine, lakini binadamu min al-adam, kutokana na hakuna kitu, alikuweko mwanzo na hakukuweko chochote, akaumba kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anaposema khalaqaka fasawaka faadalak, na qiraa nyingine kwa wasomaji wengine faadalak, na hii mutamiman lilmaana, basi namna gani alivyotengenezwa akasawazishwa akanyoshwa. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim wa ila akhir ayat, ziko kadha zilizotaja na maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu. Walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, apendavyo mwenyewe. Fi ayi suratin ma shaa rakabaka, katika sura yoyote aliyotaka akakujenga, akafanya hii tarkib, akakufix, akakuumba, akakucompose. Maneno mengi jamani, tunaona tunatia Kiingereza kwa watu ambao walikuwa nje huko wanafaidika, hasa walikuwa uzunguni, wanahitajia baadhi ya mambo yaelezwe kwa Kiingereza, mingine tutasema kwa Kiswahili, na hakuna kusema kwa Kiingereza ila kwamba kishataja Kiswahili chake daima. Na kwa hivyo tuwape na faida wale wanaosikiliza waliokuwa mbali inshallah. Taib, ikiwa Mwenyezi Mungu anamtengeneza mtu na anampa sura nzuri, basi hapa inastahiki wewe binadamu shukuru na umtii na umwogope. Na ikiwa ni hivyo, binadamu anapenda sana baadhi ya wakati kwa ujinga wake kukosoa na kumtia ila mtu ambaye alikuwa hajaumbika vizuri kwa jambo lolote ile, hana sura nzuri. Tazama jicho lake kama sokwe, tazama sio kitu gani kama nini. Tunasikia maneno haya sana. Unajua mtu anaposema hivi maana yake nini? Hii tanbih. Unaposema hivyo kwamba unaitia aibu, unatia dosari kile alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tashwih wa taibu surat akhik, unatia ila katika sura mwenzio. Ikiwa utafanya hivyo, faqad ibta sun'at Allah, umetia dosari, umetoa kosa sun'at al-khaliq, sun'at as-sani', mwenyewe mwenye kutengeneza, ambaye alladhi khalaqaka fasawaka. Mwenyezi Mungu akasema fasawaka, sabih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawa. Ikiwa yeye kasema fasawa, wewe unatia kosa la ma sawa, astaghfirullah, kufur, kufur. Kwa ujinga watu wanapenda sana kutoka kama kwamba kajiumba mwenyewe, hajajua kujiumba, kafanya mdomo wake umekaa upande, sijui kitu gani imekaa nini, jiso limenyoka, sijui jiso limefanya nini. La, astaghfirullah, usitie Mwenyezi Mungu fasawa, ndio vile ndio maumbile aliyomtakia. Kwa hivyo hii ni jambo kosa na suul adab, ni adabu mbaya sana kwa kumkosoa Mwenyezi Mungu. Naam, wa hadha yakunu suul adab maa Allah, maa al-Khaliq, maa as-Sani' subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu amesema birabbika alkarim, akataja aina sura fulani fulani za ukarimu wake. Moja kutaja kwamba nini maumbile ya binadamu, alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, amekuumba, amekuweka sawa, amekunyosha. Tawil alqama, umenyoka unakwenda kwa miguu miwili, hujafanya kwenda kwa tumbo ama kwenda kwa miguu minne au akujalia unakwenda na kila kitu kimewekwa sawa. Mkono wa kushoto kwa kulia, mguu wa kushoto kwa kulia, jicho la kushoto kwa kulia, sikio la kushoto kwa kulia. Amekutengeneza, amekupamba, amekuweka sawa kila kitu. Kama tulivyosema kwamba ukizama sikio la kushoto na sikio la kulia sawa sawa, moja lia kubwa, moja dogo, moja limeshuka chini, moja limepanda juu, jicho limetokeza nje, pima. Astaghfirullah, la abadan. Mwenyezi Mungu fasawa, amekutengeneza. Kwa hivyo Haya yote haya yamekuja kutuelezea kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ukarimu wake ametutajia vitu hivi. Ama karamu ya Allah vitu vingi sana, wala huwezi kuvihesabu. Karamullah la yuaddu wala yuhsa, huwezi kuhesabu wala kudhibiti na ukazijua ngapi zote, nyingi sana. Farakabaka fi sura allati huwa shaa, amekuumba na kukurakibisha na kukuweka na kukutengeneza akakufanya katika sura fi ai sura ma shaa, yeye anayotaka yeye ndio akakuumba. Rakabaka surati allati huwa shaa. Alinsan murakkab, rakabak, amekuwa fixed. Nasema sisi binadamu ni mkusanyiko wa viungo mbalimbali. Is a human is an assembled parts and organs venye kucoordinate pamoja, vinakwenda vikafanya kazi. Kuna insijam, kuna coordination, kuna synchronization wanasema wenyewe, yani kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Jicho linategemea bongo, bongo unategemea mkono, unategemea nini, bega, bega, viungo, vidole, ukitizama kiganja, kila viungo vyote utaja. Tizama we katika human anatomy, toka from the skull, kutoka kichwa mpaka mguu na vidole vya mguu, viungo vingapi? Joints ngapi ziko? 360. Anakuja Mtume sasa anasema nini? Anasema kila sulama, kila sulama, kila kiungo, joint yote katika mwili wa binadamu inahitajia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kifupa hichi joint ya kidole kimoja tu kikiwa kimevunjika, kidole chako hakiwezi kusimama sawa na kupinda, na huwezi kukamata vizuri, unakamata kwa vidole vinne, kile kimoja unakinyosha, huwezi kugusa, ukiumia kidogo, ukijikata kidogo, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Mwenye vidole sita anapata tabu, mwenye vidole vinne anapata tabu. Haya, kamata vile upendavyo, kamata ufungue chupa, ufanye nini, kila kidole kina ni chake, na kadhalika mwili mzima. Sasa wakafa adalak, ukitizama wewe namna gani ukumba. Na katika hadithi ya Mtume kwamba anasema ni kila sulama katika kiwiliwili cha binadamu, kila mfupa, kila joint, fupa ngapi vinahitajia kiumbe aumbe ani aom kimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekifanya kizima na kinafanya kazi kama kwa vilivyo hasa. Sababu shukrani 360 anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote hizi inayuadilu nini? Sala rakaa mbili na sali dhuha, imekuwa kama kwamba badala ya alhamdulillah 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 360 sali rakaa mbili badala yake, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ukiongeza fa huwa ahsan. Kwa hivyo leo ukitazama binadamu namna alivyoumbwa, namna gani kila system katika mwili namna gani inafanya kazi kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume wake katika kila jambo. Anapotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya mathalul mu'minin, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam an Nu'man ibn Bashir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano waumini namna gani wanavyofanya kila kitu kwa pamoja, kwa kupendana na kurehemiana na kuoneana huruma, kila kitu inakuwa pamoja, waumini wawe kitu kimoja. Basi anasema mathalul jasad, mfano wake mfano wa kiwiliwili. Tazama mfano mu'min na mu'min na mu'min wawe kitu kimoja, kama kwamba kiwiliwili kilivyokuwa kitu kimoja. Akatoa mfano kwamba kiwiliwili. Kwa nini ya Rasulullah anatoa mfano kiwiliwili? Anasema idha ishtaka minhu udhun, sehemu moja, organ moja, kitu kimoja katika mwili, ikiwa jicho, ikiwa pua, ikiwa chochote, kwa kidole, kwa udhu, sehemu moja katika kiwiliwili ikiwa ina complain kwamba inaumwa na maumivu makali, moja tu, kiwiliwili kizima kinapata habari. Tadaa lahu sairu jasad, mwili mzima una complain bisahri wal humma, inakaa na kesha kucha, homa kali, hajapata usingizi dakika moja, siku pia ashindwa kwenda kazini mtu. Naam, Hadithi hii muttafaqun alayh, Bukhari na Muslim. Kwa hivyo anapiga mfano kiwiliwili kimoja kinapokuwa pamoja hivi, ndio tunapoona kwamba binadamu ameumbwa katika maumbile ya kuwa vitu vyote viko pamoja. Kwa hivyo ewe binadamu umeumbwa kama hivi, kwamba kiwiliwili chako kama ulivyoumbwa. Kwa tafsiri ya Kizungu anapoleta aya hii anasema Allah has composed you into this perfect human shape and form. Laqad khalaqa insana fi ahsani taqwim. Amemuumba, khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi surati ma shaa rakkabak. Na binadamu huyu baada ya kupewa yote anakuja na kuwa jeuri, aoni rehema za Mwenyezi Mungu juu yake, anakuwa na ghururu. Kwa nini? Anajidanganya, amejihadaa nafsi yake, shetani wake amemhadai. Kwa hivyo huyu binadamu huyu alipojitazama akashukuru neema aliyokuwa nayo, na watu waliosoma biology hao wanaopita katika udaktari, anapopitia human anatomy, kiwiliwili cha binadamu chote, skeleton ile, akatizama human physiology, function ya kila kiungo katika mwili na namna gani zinavyo coordinate insijam, namna gani zinavyofanya kazi kwa pamoja. Leo kidogo mtu kakutoga sindano katika kidole, wewe hujamuona, unarusha mkono, hebu tazama kidole, kisha peleka habari, nerves zimeshakwenda kwenye ubongo, inaambia wewe umetogwa na sindano hapo, ubongo umeshajibu, ondosha mkono upesi. Na mtu kachoma ghafla karusha mkono, muda gani? Split of a second, sekunde, sehemu fraction ya sekunde, umechomwa tu umerusha mkono. Kwa nini? Kuna habari kubwa zishapita hapo, namna gani zinafanya kazi mishipa ya nerves inapeleka habari kwenye ubongo na kuambia ya react sasa, ondoa mkono upesi usije ukachomwa tena. Na mbio unaleta habari, mkono unarushwa. Yaani huzuni kurusha mkono. Ingelikuwa inakwenda spidi ya konokono, basi umetogwa sindano baada ya dakika 5 nzima, ala, mbona hisi maumivu mbona? Lakini Mwenyezi Mungu kakujalia binadamu kaumbika, wallahi kaumbika. Hatizami namna gani human anatomy yake na physiology yake na kule kufanya kazi functioning, viungo mbalimbali pale ataona huyu bwana Keith Moore, yeye ni embryologist mkubwa huyu. Aliposikia namna gani binadamu walivyoumbwa katika marahil mbalimbali, stages of development katika kiwiliwili, akasema Qur'ani imesema hivyo, maneno haya yamesemwa karne 14 nyuma. Akastaajabu sana, stages of development in the embryo. Katunga kitabu chake, akataka zitiwe hadithi au aya za Qur'ani katika kitabu chake. Kamwambia Sheikh Abdul Majid Zindani, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki hivi karibuni wiki iliyopita, katika miaka 80 na huyu bwana alikuwa ni kigogo katika mambo ya science na miujiza ya Qur'ani na hadithi za Mtume katika science, na hata katika vitabu ametunga, ametia hadithi na aya katika hii za skuli, curriculum za skuli za Yemen miaka ya nyuma, darasa 4 la 5, ukifungua wewe biology yao science yote unaona aya tupu ndani ya Qur'ani na hadithi. Naam, huyu bwana ambaye kitabu chake kimoja Al-Iman kimekifasiri kwa Kiswahili, lakini zaidi mambo ya masail fiqhia akataja. Huyu bwana alipokaa akalizungumza na huyu Keith Moore huyu, akasema dini yenu nasema hivyo? Akasema maneno haya tunajua hivi karibuni. Imesema maneno. Kwa hivyo akaambia basi nataka hadithi na aya za kuongezea kwa red pen, yani kwa katika kitabu changu hichi. Kama unafungua katika YouTube Innahu al-Haq, anaelezea Majid Zindani namna gani alivyozungumza kuhusu embryology na kitabu chake Keith Moore, namna gani alivyoongeza katika nini, katika kitabu hadithi na ayat. Nasikia kaslimu, wengine wanasema ba hajaslimu, lakini Katika conference iliyofanywa 1985 Misri, hao wote walizungumza siku hiyo, na alikuwa Abdulaziz Zindan ndio kiongozi aliyeconduct ile conference, na wakataja nyuso mbalimbali za nini, za ijaz ilmi, la scientific ijaz marvels, scientific marvels of the Quran and Sunnah. Naam. Sasa huyu binadamu ajitizame nafsi yake namna gani rakabak, ikiwa tarkibu hii kutokana na kidhahiri nje au kutokana na ndani ya kiwiliwili chake au kutokana na tokea mwanzo alivyoumbika. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qurani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, akasema katika surati Sajda, katika maumbile mazuri. Na hapa akasema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, ametengeneza kila kitu vizuri, fi ahsan wajh, ametengeneza vizuri. Wabada khalqa al-insani min tin, alafu baadaye akamuumba binadamu kutokana na udongo. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, amekitengeneza kila kitu alichokiumba, akitengeneza vilivyo. Labda hii dalili kwamba kila kitu kimeumbwa mwanzo, alafu mwisho kaja binadamu. Wabada khalqa al-insani, akaanza kumuumba binadamu kutokana na udongo. Wabada khalqa al-insani min tin. Na tunasoma pia katika surati Al-Mu'minun, inasema nini surati Al-Mu'minun? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asili ya udongo. Thumma ja'alnahu nutfa, kisha baada hapo kutoka udongo ule akaumbwa Adam na kila anakuja baadaye. Thumma ja'alnahu nutfa, tukamjalia awe tone ya mbegu ya uzazi fi qararin makin, katika kalio madhubuti, katika rahim al-um, katika nini, tumbo la uzazi la mama. Thumma baada hapo khalaqna nutfata alaqa, kayumba kwa ni tone ile, kwa nini damu iliyoganda. Fa khalaqna al-alaqata mudgha, tukayumba damu ile kwa pande la nyama. Fa khalaqna al-mudghata idhama, kutokana na pande la nyama ikawa ni mifupa. Halafu baadaye baada ya kuwa na mifupa pale pale, fa wakati ule fakasawna al-idhama lahma. Na hii wamekusudia hivi karibuni, wamegundua kwamba mafupa tu baada ya kuumbwa hapo hapo ikavishwa na nyama. Watu walikuwa wanafikiria kwamba imeumbwa wakati mmoja mafupa na nyama pamoja, wakagundua la, iko tofauti ndugu, hamna hata time baina kuumbwa kwa mafupa na kuvishwa kwa nyama. Fa haijataja thumma kama mwanzo kule, ikisha kwanza tin, alafu kisha alaqa nini, damu nini, nutfa nini, la hapa fa fakasawna al'idhama lahma, hii peke yake ijaz. Wakasema hii tulikuwa tukifikiria mpaka hivi karibuni kwamba vinaumbwa pamoja, kumbe hii imekuja kabla na hii, na tena wakati wake mdogo wafaa, sio thumma. Akasema wallahi hadha min indillah. Fakasawna al'idhama lahma, tukavisha nini tukavisha mafupa nini nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, baadaye tukamfanya kiumbe mwingine kabisa, binadamu kamili, akatoka tumboni kwa mamake akawa anaishi maisha mengine, hategemei kwa mamake tena chakula, anategemea nje, anavuta pumzi, anakula, anakunywa. Haya, fatabarakallah, ametukuka Allah ahsanul khaliqin, alikuwa mbora kuumba. Sasa aya kama hizi unapozikuta unakuja kuelezea alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi surati ma shaa rakabak. Haya yote dalili ya kuonesha ikiwa bidhahir au bilbatin, ikiwa ndani ya maumbile, ikiwa stages of development katika kuumbwa kwake, ikiwa baada ya kushakuumbwa ajitizame, ajitizame binadamu. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Hamuoni namna gani mlivyoumbwa nyinyi? Hii yote katika karam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbika, Mola wako ewe kiumbe unasoma Qur'ani, ikiwa unaamini haya, ikiwa huamini, basi ni Rabbika, Mola wako mlezi aliyekulea kwa vile atakavyo yeye, atakavyo yeye.
Na ikiwa hujafuata tena yari yako, ghururi imekuingia. Ma gharraka birabbika alkarim, rabbika hajasema birabbil karim au min Allah alkarim, rabbika yote kuonesha namna gani anavyokudekeza binadamu. Akakutaja wajhi min auji nini alkaram yake, kusema alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Inakuja hapa inakwambia kalla kalla, sivyo hivyo, kalla, no indeed, bal tukadhibuna biddin. The fact is that tukadhibuna biddin. Hasa hii kalla inapokuja ni kumkaripia binadamu kwa ile ghururi yake, kwa sababu haiwezi kuwa alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi surati mashaa rakaba. Kalla, sivyo hivyo alivyokuumba kakuadilisha kakuweka vizuri, bado haiwezi kuwa idha, lazima uende nyuma kidogo. Magharrak, kalla, usiwe na ghurur wala usikhadaike. Kalla, hiyo moja imefahamika eh? Kwa hivyo najibu kalla nini? Sio yale yaliokuja mwisho kabisa kabla ya kalla, bali iliokuja mwanzo, ma gharraka birabbikal karim. Imefahamika eh? Hiyo itakuwa moja. Au kalla bimaana haqqan, haya ndio ilivyo, basi wacha ghurur zako. Haqqan, hivi ndio haki. Kwa nini basi unakadhibisha? Na bal tukadhibuna, mnakadhibisha, mnakanusha bidini. Kwa hivyo ni karipio, ni lawama eh? Kaifa yakhtaru binadamu, kwa nini anakuwa na ghurur? Kwa upole wake Mwenyezi Mungu, kwa kumsitiri Mwenyezi Mungu, kwa kumpa muhula Mwenyezi Mungu amempa, ndio amepata jeuri kwa upumbavu wake. La, sivyo hivyo. Agutuke, afahamu, azingatie, asijifanye mpumbavu. Bihumqihi, kwa upumbavu wake eh? Au kwa kuendekeza matamanio yake. Abadan, kalla. Je, bal tukadhibuna bidin, tumetaja kitu tukadhibuna, mnakadhibisha dini. Na dini nini maana dini? Adini ni sheria Islamu, inna dina inda Allah alislam. Adin bimaana jazaa na malipo, yaumuddin. Ikiwa hii, kwa sababu inakuja din, ukitizama maana yake utaona kwamba bal tukadhibuna bidin wa inna alaykum lahafidhina kirama katibina ya'lamuna ma tafalun wa inna al-abrara inna al-fujara, inakuja hii yaslawnaha yawma ddin, huko katika aya 15 wataingia moto waone uchungu wa moto namna gani unaunguza. Sio kuingia tu, ile ihsasi ya kuhisi ukali wake na namna gani unavyotesa katika hii, ndio maana yasla, wataingia na kuonja. Kwa hivyo yaumaddin huku imetaja, wakasema bal tukadhibuna biddin biqasdi yaumaddin, ya kule aya 15 hiyo moja. Wakasema la ad-din bimaana yaumiddin, la pia ad-din bimaana dini aljaza. Mnakanusha kwamba jaza ipo, malipo yapo, kuna moto na pepo baadaye, baada ya malipo. Yani wanakadhibisha siku ya Kiyama kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna yote haya, ndio maana yake. Na zote maana hii pamoja inaingia maana moja, bal tukadhibuna bidin biljaza, kufufuliwa na kuhesabiwa na kusimamishwa mbele haki na kutoa peponi na motoni. Ikiwa mnakanusha, jitazameni mlivyoumbwa kwanza. Tazama nani sani, ni nani muumbaji anakuonya wewe rabbika, tena ukarimu wake amekuongoza katika kila kitu, lakini wewe umo katika kupinga. Kwa hivyo ikiwa tukadhibuna bidin biqasdi dini biljazaa wa yaumi ljazaa biyaumi din, au ikiwa kwamba haya yote maana inakupeleka kwenye maana moja, kalla bal tukadhibuna bidin, ina maana ikiwa wenyewe mnakadhibisha, sivyo hivyo, kalla bal, dalili ya kuonesha yanokuja ni fact ni kwamba kadha kadha mnakadhibisha, na haikupasini nyinyi kukadhibisha na kukanusha yaumuddin abadan. Kwa hivyo dini ikiwa jazaa, ikiwa aqida, ikiwa sharia, ikiwa Islamu dini, Bimaana yaumu ddin, yaumu ljaza, yote moja eh? Bal tukadhibuna biddin eh? Na kule kuna nini? Maliki yaumiddin, alhamdulillah rabbil alamin, mfalme eh? Mfalme wa siku ya malipo, siku ya jaza, siku ya kufufuliwa, yote inakuja maana eh? Inakuja maana bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin. Ni darsa ya kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.